Hello guys, hope mko fiti, hope mko fine. Hata pia mi hapa hivi niko fiti, niko fine. Hey, imekuwa time sana by that. Sija upload kitu, so hata ni kama mjue inaendelea. Wengi nimeona wamenitext wanasema, "Hey Rams, wewe uliamua ujifiche uondoke hii story ama?" Hii story sijaondokea wasei. Nilikuwa nimetravel by the way, nilikuwa nimetravel, nilikuwa nimeenda ushago. Nilikuwa nimeenda kuangalia kama wife ako nyumbani, kitu kama hiyo, maybe nilikuwa nafikiria kama wameni hide, lakini nimefika huko hivyo nimepata si venye nilikuwa nafikiria. Si venye nilikuwa nafikiria kabisa, cause nimepata huko hivyo hakuna wife, hakuna kabisa. So nimetry kucommunicate na bro wake, brother yake pia ananiambia like hajui sister yake ako wapi, simu hapatikani nini na nini. So hiyo ndio kitu bado tu mimi inanipatia stress, cause mimi naona kama mimi nimewaste mtoto wa wenyewe, cause mimi ndio nilikuwa nakaa naye, saa hizi venye amepotea, so imekuwa maishu. Watu wa kwao ni mimi tu wanatafuta, wanahanda kila time kila time. So na try yani kwa kila njia like kumpata, lakini naona kama inashindikana, lakini wacha tu hope so nitampata, cause Mwenyezi Mungu ako na Mungu kwa kila jambo, Mungu akiwa pia huwa kitu kinakuwa fiti. Sasa jana pia nimeona Levyne amepost video fulani hapo pia, drama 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 drama, Sally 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 Sally, yani kama hataka kupumua. Ameenda tena ameuma brother yangu masikio. Unajua ni kitu pia ni ya huzuni pia hata ni ya kuchekesha. Ameuma brother yangu masikio. So bro akanipigia simu akaniambia like leo inafaa tufanye nini? Tuende tukaone Levyne cause report ilikuwa ishaandikishwa, so Sally ilikuwa inafaa afanye nini, ashikwe. So nimeenda na bro tukapata na Levyne, tukaenda station, tukachukuana mi Levyne, bro, polisi, sisi ndio hao. Sijui walijuaje penye Sally anaishi juu pia mimi sijakuwa nikifuatilia story. Mimi nimekuwa na story za wife kabisa, ndio nafuatilia fuatilia, nataka kujua penye wife yako juu pia na miss by the way. Na miss pia mtoto wangu. Tumefika kwa Sally. Ile hata sijui ule ndio ule kweli, hiyo ndio bodyguard tu. Huyo sasa si mwanamke. Tumefika kwa Sally anaona tu tuko na polisi. Bala mwanamke anyenyekee, tufike station hii kesi tutatue, tujue venye kutaenda. Sally ndio huyo sasa ametushika mashati, ameturushanisha huku, ndio anataka kupigana na polisi, amerushanisha huku Levyne. Yaani mwanamke ni gaidi nyingine ya kupindukia. Yaani lakini sasa sema like tumefanikiwa, ameongeleshwa, amerudi chini. Tumeshamfikisha station, sasa sijui huko unajua mambo yao na nini venye waliumana, mimi sijakuwa though sijafurahia juu kitu pia imeniuma by the way. Kuma brother yangu bana si kitu fiti. So wamepishana huko sasa sijui watamaliza. So mimi ombi langu lenye nilikotoa bado tu ni ile kilio changu. Ni mimi natafuta bibi yangu. Nataka bibi yangu arudi. Najua anaona hizi video, si eti hafuatilii. Babe, najua unaona hizi video. Si ukuje tu tusolve hii maneno. Mimi nishaamua tu kuacha story mingi tu, sasa nimerudi chini. Sasa baada kitu yoyote utataka nitakufanyia. Sasa hata mimi ukiniambia nikuoshe miguu nitakuosha. Yaani najua nilikukosea, natafuta tu. Yaani tunataka tuombane tu msamaha, hizi issue zote ziishe tu. Yaani tu like fans. So mnisaidie tu kutafuta tu bibi walai. Nimemiss by the way. Nimemiss mtoto wangu. Nimemiss bana. Nimemiss hata kuitwa dad. Sasa hizi hata sijui nani anaweza niita dad. Hata najua wengine wenye mko hapa hata mnaniona kama mimi ni bure kabisa. Alafu pia mafans wengine pia muache kunijudge kabisa hivyo venye mnaniwekea sijui lawama nini na nini. Juu wanasema kosa si kosa bali kurudia kosa ndilo kosa. Sijarudia kosa. Ningekuwa nimerudia kosa ndio singekuwa saizi najutia kwa ujinga nilifanya. So wife, kama uko tu hapa jua tu mimi makosa yote nishasema I'm sorry, na nakuomba tu like uniforgive, unitafute tuongee. Juu mimi nimekutafuta kila njia, nimefika nyumbani, nyumbani pia watu hawataki kuniongelesha juu sijaenda na wewe. Kwenyu brother yako ndiye amekuwa mkali, familia yako imekuwa wakali. Sasa please, hizi maisha tunataka tu ziishe. Kitu yenye ufanye tu like rudi tuongee, tusolve hizi issue zote. Mimi nitashukuru tu sana, na pia kwa wale fans wenye mnanisupport na pia wenye mnanisupport pia kutafuta bibi yangu, nawashukuru sana, na pia Mwenyezi Mungu afanye nini? Awalinde.